Mvua hizi bado zinaendelea. Kwingineko ni kwamba serikali itatumia kima cha shilingi bilioni 37 kuboresha vifaa vya usalama nchini ili kupunguza idadi ya vifo vya maafisa wa usalama na magereza humu nchini. Mwaka jana serikali iliwapoteza maafisa 54 wa usalama, huku mwaka huu maafisa 37 wakiaga dunia. Haya yamesemwa na Waziri wa Usalama wa Taifa Kithure Kindiki alipokuwa akihudhuria ibada ya kumbukumbu ya maafisa wa usalama waliofariki kazini. Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome naye ameonya maafisa waliosalia akisisitiza kuwa hawatatishwa wala kubabaishwa na magaidi na wakora. Ode Francis na kina cha taarifa hiyo.
Chuo cha mafunzo cha Embakasi. Ibada inaendelea, imegubikwa huzuni na simanzi.
We had lost 54 officers last year. The number this year is 37. Our target is that going forward, we will bring that number to zero.
Wajane wanasimulia kadhia zao baada ya waume zao kuaga dunia wakihudumu.
And he was coming home on 7, but unfortunately, that was the time I went pick him in a casket. I lost my husband through a gunshot at the chest, but if he had a bulletproof, he couldn't have died.
Waziri Kindiki pamoja na Inspekta Jenerali Japheth Koome wakiongoza kikosi kizima kuwakumbuka waliotangulia mbele za haki.
Lakini hawa wakora wako kule nje, tunawaambia hatutishwi, au Al-Shabaab tunawaambia hatutishwi, tutalinda nchi yetu.
It's going to be impossible for these terrorists to hurt our people and our officers going forward because they are cowards. They cannot engage with us directly. They survive by coming at night, placing some gadgets and disappearing.
Familia hapa wakiwa na ombi moja tu.
We are requesting for job opportunities and scholarship and even medical covers for the affected families because some of us are not working.
Waziri Kindiki akiahidi familia na maafisa waliobaki kikosini kuwa maslahi yao yataboreshwa maradufu.
Equipment modernization program is going to make it very difficult, if not impossible, for armed criminals to harm security officers.
Mbali na serikali kuahidi kuongeza mshahara maafisa wa idara ya polisi, wajane pia watapata kitita cha fedha kupitia mpango unaosubiri kuidhinishwa na Waziri Kindiki.
In the coming few months, the establishment of an endowment fund to support families of officers who die in the line of duty.
Naam, ni ibada ambayo inafanyika kila mwaka kuweza kuwakumbuka wale maafisa wa idara ya polisi ambao waliweza kupoteza maisha yao wakiwa wakifanyia nchi kazi. Sasa mwaka huu ni maafisa 37 ambao waliweza kupoteza maisha yao wakiwa kazini, na leo hii ilikuwa siku yao na familia kuweza kuwakumbuka. Ode Francis, KTN News, Embakasi.
Haya mtazamaji, kutoka kwake Ode Francis tutamatishe taarifa hizi za